Msanii Ibraah tayari amewasili Baraza la Sanaa la Taifa BASATA baada ya baraza hilo kutangaza kuingilia kati mzozo unaoendelea kati yake na Harmonize na kuwataka wasanii hao kufika ofisi za BASATA leo Jumatatu Mei 12 saa 2 kamili asubuhi, ambapo Harmonize bado hajafika na anasubiriwa kwa sasa. Ingawa BASATA hawakuweza kueleza kwa undani kuhusu walichopanga kujadili na wasanii hao, lakini inahisiwa kuwa wanakwenda kuwapatanisha na kuona namna watakavyomaliza suala lao kwa amani na kwa maslahi mapana ya kwao binafsi, mziki na taifa kwa ujumla. Uamuzi huo wa BASATA umekuja baada ya uongozi wa kampuni ya Harmonize kupitia lebo yake ya Konde Gang Music Worldwide kutangaza kumsimamisha rasmi msanii wake Ibrahim Abdalla Nampunga maarufu kama Ibraah kutoa na kushiriki katika shughuli zozote za mziki kama ilivyoainishwa kwenye mkataba wake na lebo hadi pale suala lake litakapopatiwa ufumbuzi kwa kudumu kwa mujibu wa mkataba wake na sheria za Tanzania, sababu ikiwa ni Ibraah kutoa machapisho ambayo yanamvunjia heshima Harmonize ambaye ni bosi wa lebo hiyo. Lebo hiyo imempiga pia marufuku Ibraah dhidi ya kuchapisha, kutamka au kufanya mawasiliano yoyote kuhusu suala hilo kwenye vyombo vya habari au mitandao ya kijamii kama vile Instagram, WhatsApp, Facebook na kadhalika. Hii ni pamoja na mawasiliano ya aina yoyote ambayo yanaweza kuharibu taswira ya lebo au kumdhalilisha mkurugenzi mwekezaji wa lebo ambaye ni msanii Harmonize. Hii ni ABT Media.
Bana kwaje wazee?
Kama kawa. Taratibu sasa jamani, taratibu kwanza.
Basi jamani.